Na hii leo basi hapa bungeni, bunge linaingia katika kikao cha pili cha mkutano wa pili wa bunge la 13. Na kumbuka hii leo ni tarehe 28 ya mwezi Januari mwaka huu wa 2026, na tayari wabunge wamekwisha wasili ndani ya ukumbi wa bunge na wamesimama. Hii ni kuashiria kwamba punde kiongozi wa shughuli za bunge ambaye ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu tayari amekwisha wasili ndani ya ukumbi wa bunge akiwa
Je, ni lini serikali itaanza kujenga barabara kwa kiwango cha lami, barabara ya Ziwani Madimba Msimbati, Madimba Tangazo Kilambo? Kwani kupitia kikao cha RCC jukumu hilo walipewa watu wa TANROADS, na ukizingatia feasibility study pia ishafanyika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge, tunajua umuhimu wa hiyo barabara ambako inaenda huko Msimbati, na sisi kama TANROADS tulishafanya upembuzi, tulishafanya usanifu na tulishapeleka maombi Wizara ya Fedha ambao unajua wanaandaa malipo ili tuweze kupata kibali cha kuitangaza hiyo barabara, lakini pia barabara ambayo inaenda daraja la Kilambo ambalo tunashirikiana na wenzetu wa Mozambiki, lakini pia na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Asante Mheshimiwa.
Kwa kunipa nafasi, naomba niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Ni lini barabara ya maili 6 Kiboriloni ujenzi wa njia 4 utaanza?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tupo kwenye hatua za mwisho kukamilisha taratibu za kuianza hiyo barabara, kwa sababu ni barabara ambayo inaanza Tengeru inaenda Kikafu maili 1 hadi Kiboriloni kwa njia nne. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tuko kwenye hatua za mwisho kabisa ili barabara hiyo ianze kujengwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nuru Isa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi naomba kuuliza swali la nyongeza linalohusiana ni lini serikali itajenga daraja la mto Malagarasi kule Ilagala, lakini ni lini serikali itajenga barabara kutoka Simbo mpaka Kalia ili kuwanusuru wananchi wa Sunuka, Herembe, Mwakizega na Buhingu. Lakini Mheshimiwa Spika, barabara hii ni muhimu sana kwa sababu pale tuna hifadhi ya Mahale, kwa hiyo inasababisha watalii kupata usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba jibu kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, daraja la Malagarasi maarufu kama Malagarasi chini ambalo liko kwenye barabara ya Simbo Ilagala kwenda Kalya ni daraja ambalo tumeshakamilisha usanifu, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pale ambapo daraja lipo tutalihamisha, tunalipandisha kwa juu. Tumeshakamilisha usanifu. Tupo tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa World Bank kupitia utaratibu wa CRW ili tuweze kulijenga hilo daraja.
Mheshimiwa Yahya Ismail Nawanda.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Newala Vijijini, sasa naomba swali langu namba 22 lipate majibu.
Je, lini stendi ya mabasi ya mji wa Katangari Newala itajengwa?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Yahaya Ismail Nawanda, mbunge wa Newala Vijijini kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya ya Newala ina stendi ya mabasi iliyopo katika mji wa Kitangali ambayo imepangwa kutengewa fedha katika mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 26/27 kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Kutokana na stendi hiyo kutokidhi mahitaji ya sasa ya usafiri, halmashauri imepanga kufanya maboresho ya awali kwa kiwango cha changarawe ili kuboresha utoaji wa huduma za wananchi. Sambamba na maboresho hayo, halmashauri imeanza kutafuta eneo mahususi kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa itakayokidhi mahitaji ya mji wa Kitangali na maeneo ya jirani.
Mheshimiwa Yahya.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza serikali maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, ni lini serikali itajenga kwa kiwango cha lami barabara zote zilizopo katika mji wa Kitangari? Lakini swali la pili, je, ni lini serikali itaanza kuzijenga barabara za lami kutoka katika kijiji cha Maputi hadi Ndanda, lakini pia katika kijiji cha Chiwonga Pacha 4 hadi Nanganga? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali tayari imekwisha anza kuzijenga barabara zilizopo katika mji wa Kitangari, na tumeanza na barabara ya kutoka kwa Mzee Lada mpaka kwa Mzee Twalib ambayo ina urefu wa kilomita 1. Na si tu kwamba tumeishia kuijenga, Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha barabara hiyo imewekewa na mataa pia na inatumika. Kadri fedha zitakavyoendelea kupatikana, tutaendelea na ujenzi wa barabara za mji huo, barabara ya kutoka msikiti mkubwa kwenda kituo cha afya karibu na stendi, lakini vile vile barabara ya Mnakute hadi halmashauri na barabara ya VETA hadi na Chirindima. Swali lake la pili, barabara ya Maputi Ndanda Chiwonga Pacha 4 kwenda Mkongi hadi Nanganga njia panda ya kwenda Ruangwa, serikali itatekeleza kama ilivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030. Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia barabara hizi kwa umakini mkubwa.
Maji ya kusuasua na wananchi wa Kapalala wana adha kubwa ya maji. Lini mikakati ya serikali kuhakikisha vile visima viwili vinatoa maji kwa dharura ili wananchi wa Kapalala waweze kupata maji? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa maji ya mseleleko mpaka sasa hivi hayana kwenye bajeti, mpango haupo. Je, bajeti hii ya serikali mpango huo utawekwa ili wananchi wa vijiji vyote 7 waweze kupata manufaa ya maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda nimpongeze sana Mheshimiwa na Richard Lupembe, mbunge wa Nsimbo, kwa kazi kubwa anayoifanya kuwatetea wananchi wake wa jimbo lake la Nsimbo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa, kwanza upatikanaji wa huduma maji katika jimbo la Nsimbo kwa sasa ni asilimia 74, na nafahamu mradi huu utakapokamilika utaweza kusaidia kutoka vijiji 23 vinavyopata huduma ya maji, lakini katika vijiji 9 ambavyo vitahudumiwa na huu mradi, vijiji 5 vina huduma ambayo inasuasua, lakini vijiji 4 ndivyo ambavyo hawana huduma kabisa ya maji. Lakini nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge, huu mradi tunaenda kuhakikisha kwamba unakamilika, lakini pia huu mradi wa mseleleko tunaenda kuingiza kwenye bajeti ya fedha ya 26 27 ili kuhakikisha wananchi wake wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Spika.
Ya kuhakikisha mbolea inapatikana kwa wakati kwa wakulima. Mikakati hiyo ni pamoja na kuandaa mahitaji kwa wakati, kuhusisha vyama vya ushirika kusambaza mbolea na kuhamasisha kampuni za mbolea na mawakala binafsi kufungua vituo vya mauzo vya mbolea kwenye maeneo ya uzalishaji. Mheshimiwa Spika, kutokana na jitihada hizo, kampuni za mbolea za OCP, Metli, ETG Inputs Limited, Intracom, Minjingu, One Acre Fund, Premium Limited, Afrisian zimefungua ghala 8 za mbolea katika wilaya ya Mbozi na kusajili mawakala 174 ili kusambaza mbolea kwenye jumla ya vituo vya mauzo 85 katika wilaya hiyo. Lengo ni kuhakikisha mbolea zinapatikana kwa wakati ili wakulima waweze kuongeza tija na wa uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Pamoja na shukrani, lakini tunaomba maji yasambazwe yawafikie wananchi. Hali kadhalika ukirudi kwenye maji hayo, serikali hii iliona kwamba kutegemea tu maji kutoka Lake Victoria hapana, tuongezee mabwawa. Wakatupa bilioni 6. Bwawa linajengwa eneo linaitwa Kalemela, halijakamilika. Nia ni nzuri ya serikali, tunachoomba sasa ni kwamba lile bwawa la bilioni 6 likamilike ili lichangie maji ya watu wapate maji zaidi kwa ajili ya kilimo, mifugo na matumizi ya nyumbani, lakini pia na ufugaji wa maji wa samaki, sorry. Lakini pia tunaendelea kuishukuru serikali na kuiomba Ile mitambo ile iliyoletwa, yale malori makubwa yenye mitambo ya kuchimbia maji, yani visima, tunaomba yaendelee kukaa kwenye maeneo yetu ili tupate visima vingi zaidi, visaidiane na bwawa na visaidiane na maji ya kutoka Lake Victoria, kwa sababu kilio chetu kwa muda mrefu kimekuwa maji, na kwamba serikali kwa kuwa tayari imeshaanza kutusaidia basi ikamilishe. Lakini Mheshimiwa Spika, humu bungeni nimeshaongea sana mpaka nafikiria tena kuongea tena wakati wa bajeti, sijui waziri atanistahimili kwa sababu mawaziri wengi wamepita katika Wizara ya Maliasili na Utalii, na nimekuwa nikiwaambia hapa kwamba wananchi wanapenda sana maendeleo yanapoletwa kwao, lakini kitu kikubwa ushirikishwaji na elimu. Sisi kwetu kuna kata tatu, Nsenda, Ukondamoyo na Ugala, ambao eneo lao limechukuliwa limekuwa hifadhi hifadhi ya msitu wa mto Ugala. Nimeshaongelea sana, mawaziri wote waliopita wanajua na wao wanaahidi kwamba litafanyiwa kazi. Tunaomba sasa ifanyiwe kazi kwamba wananchi wanashukuru hatua zozote zinazochukuliwa na serikali katika kuhifadhi misitu na kadhalika, lakini wanaomba maeneo, tuliomba kilomita 5 wapewe kwa ajili ya kuweka mizinga yao. Mheshimiwa, nimeshaenda hapa kwenye kamati, wanajua kamati ambayo nashukuru Mheshimiwa Mzava amerudishiwa kule. Nimeshaenda kuwaona kwamba wananchi hawakatai eneo lao kuwa hifadhi, lakini wanataka wapewe kilomita 5 kwa ajili ya kufuga, kuweka mizinga ya nyuki. Waishazoea kufuga asali, na asali ni zao mojawapo ambao tunalitegemea sana kwetu sisi.